Tuko kwenye tamasha. Hili ni tamasha kubwa kabisa ambapo tunasherehekea miaka 15 ya harusi ya Double A, MC Double A, alafu vile vile tutakuwa tunasherehekea miaka 25 ya katika huduma hii au tasnia hii ya UMC. Mimi naitwa MC Malosha, na ninafanya shughuli hizi za ushereheshaji. Sawa, shughuli za ushereheshaji kila mahali kama sendoff, wedding na shughuli zingine nyingine ambazo ni corporate. Na ukitaka kunipata napatikana vizuri kabisa kwenye mitandao ya kijamii kama MC Malosha, utanipata Instagram pamoja na Facebook. Ninapatikana Makumbusho mara zote na ninafanya shughuli za aina yoyote. Tuko hapa leo kwa ajili ya tamasha Double A. Chao. Asante. Na wapo wengine hapa. Naona kuna MC mwingine yuko hapa, MC Mpenda. MC Mpenda. Karibu sana MC Mpenda. Hebu tuambie wewe ni nani na uko hapa kwa sababu unafanya nini siku ya leo? Karibu.
Thank you very much. Mimi ni MC Mpenda. Nimekuja hapa kwa ajili ya Royal Anniversary ya Presida Mr. MC Double A. Yaani hapa leo tuko mpaka asubuhi. Hili ni tamasha kubwa kwa ajili ya kusherehekea miaka 15 ya ndoa ya MC mwenzetu the President, mtu mwenye roho yake mjini hapa. Kama unavyoona ma MC wote ndani ya nyumba, wapambaji, wapishi, yani washereheshaji wote wako ndani ya nyumba leo. Yani leo ni kata mti, panda mti, kunywa unachotaka, kula unachotaka, cheza muziki, lala hapa hapa, asubuhi utamkia nyumbani kwako. Safi sana, karibuni jamani eh.
MC Mpenda unapatikana wapi? Unaweza kututajia unapopatikana, na kama una kwenye mtandao wa kijamii unapatikana vile vile, unaweza ukatuambia. Karibu.
Bwana, kama ulivyonitambulisha MC Mpenda, yes, mimi ni the professional MC, nipo Dar es Salaam, naishi Tabata, kazi zangu nafanya nchi nzima ya Tanzania, lakini ukinihitaji hata nje ya nchi napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram kwa akaunti inayokwenda kwa jina la MC Mpenda underscore events, MC Mpenda underscore events. Alkadhalika kwenye Facebook pia MC Mpenda, na kule YouTube pia ukisearch kwa jina la MC Mpenda utanipata. Lakini vile vile pia usiwakose hao jamaa hawa wanaitwa Pangasherehe. Pangasherehe sio mchezo, ni watu ambao wanatuunganisha sisi watoa huduma pamoja na wateja wetu, ni watu wa muhimu sana. Kwa hiyo ukinihitaji mimi, ukimhitaji MC yoyote, mpambaji yoyote, mpishi yoyote, sijui mwoka keki ama nani, waone Pangasherehe. Au vipi bana?
MC Mpenda, umetisha sana, umetisha sana. Leo tupo tunazunguka ndani ya ukumbi huu, ukumbi unaitwa
Five Bright Stone.
Bright Stone. Lakini wakati tunaendelea kuzunguka zunguka hapa, Pangasherehe wako ndani ya ukumbi, na hapa ninaye mkurugenzi wa My Wedding Solution. Bado Pangasherehe tunaendelea kutisha, tunazunguka tuko hapa pamoja, tunaendelea kuwatafuta watoa huduma mbalimbali. Lakini hapa tunaye bwana harusi ambaye wiki mbili au wiki tatu zilizopita alikuwa bwana harusi, na harusi yake tulifanyia pale katika ukumbi wa Mbezi Gani. Tafadhali bwana harusi, hebu jitambulishe, unaitwa nani na unafanya shughuli gani? Karibu.
Mimi naitwa MC Kijana kwa jina la kazi, yo Kijana ndo brandi yangu, lakini naitwa Godfrey Beda Mbowe Kijana au brother, the best brother in town, wenyewe wamezoea kuniita hivyo.
MC Kijana, tukitaka kukupata tunakupata wapi?
Mimi napatikana maeneo ya Tabata, Dar es Salaam, ndiko ninapofanyia shughuli zangu kama MC, lakini pia nafanya kazi ya mavazi na valisha wanaume mavazi ya aina zote, yani suti kawaida, casual unapata, lakini pia tuna import kutoka Uturuki na China. Kwa hiyo ukija Tabata unapata vitu vizuri na vikali, kuna viatu, kuna sliper, kuna sendo kali, kuna yani vitu vyote vizuri unavipata kutoka Genuine Fashion.
MC Kijana, asante. Unazungumziaje tamasha la leo? Tamasha la leo unalizungumziaje?
Actually tamasha liko vizuri, linaenda vizuri, naona watu wamependeza, watu wameshine na mambo kwa kweli ni mazuri. Yani tunazidi kuombea hawa watu ambao leo wana anniversary ya miaka 15 wazidi kuwa na umri mkubwa, lakini pia ndoa yao iweze kudumu na siku moja wafanye ile silver anniversary, gold anniversary na diamond anniversary ya miaka 75.
Asante sana, asante sana MC Kijana. Tunaendelea Pangasherehe, tuko ndani ya ukumbi wa Bright Stone na leo ni tamasha maalum kabisa kwa ajili ya kumpongeza Double A, the Royal Wedding anniversary. Na hapa tunaye MC mwingine, naye atajitambulisha anatoka wapi na namba zake za simu na wapi unapatikana, alafu unazungumziaje kuhusu tamasha hili na unatoa ujumbe gani kwa Double A. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa MC Edo, kwa majina ambayo nimepewa na wazazi ni Edwin Deogratias Matungwa, na kwangu ni faraja kubwa kushiriki kwenye jambo la ndugu yangu Adel Kiarazi MCAA, na kwangu mimi nafarijika kwa sababu miaka 15 ya ndoa sio jambo dogo, na mwisho wa siku tunajifunza mambo mengi sisi ambao inawezekana tuna mwaka mmoja au miwili au mwingine na miaka 15, maana yake kwamba amevumilia mambo mengi ambayo ni mazuri, mengine ni changamoto za kupanda na kushuka. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa, na wakati mwingine pia inabidi tushukuru kwa kila jambo. Inawezekana kati ya mapito ambayo wamepitia miaka 15 inawezekana ni changamoto kubwa, lakini leo wameamua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia miaka 15. Lakini sio hivyo tu, wameamua kuwashirikisha wadau pia wengine ambao tumeamua kushiriki. Mimi natoka Arusha mpaka hapa Dar es Salaam ni kwa ajili ya ndugu yangu Double A. Hivyo yani.
Okay, MC Edo, tukitaka kukupata tunakupata wapi? Namba yako ya simu pamoja na anwani zako za mitandao ya kijamii.
Sawa sawa. Mimi ninaitwa MC Edo. Kwenye Instagram natumia MC_Edo, lakini namba zangu za simu ni 0713 55 95 76. Hiyo ndio namba yangu ya simu au ndio namba yangu ya kazi popote nakwenda Tanzania. Hivyo yani.
Hongera sana MC Edo, karibu sana kwenye tamasha. Bado tunaendelea hapa. Tunaye MC mwingine. Tuna MC mwingine hapa atajitambulisha. Unachotakiwa jitambulishe, wewe ni nani, tunakupataje na unazungumziaje au una ujumbe gani kwa Double A kwenye tamasha hili? Karibu.
Asante sana, naitwa MC Stein, napatikana kupitia Instagram MC Stein Events. Nampongeza sana MCAA kwa hafla hii ya Royal 15 Anniversaries. Nafikiri ni hatua kubwa sana tunaiga, na nafikiri wanafani wote tumekusanyika, ni upendo huu ambao tunaonyesha kwake. Nafikiri it's gonna be a perfect night. Unaweza ukanifuatilia kupitia kurasa wangu wa Instagram @mcstein_events. Utaona kazi zangu nyingi na nzuri sana ambazo nimekwisha kufanya. Tafadhali tuwasiliane.
Yeah, big up sana watazamaji wote wa Pangasherehe. Tunaendelea kuwaonyesha mambo makubwa na watu mbalimbali ambao wako ndani ya ukumbi huu. Lakini tunaendelea kuzunguka hapa, tunaye DJ maarufu kabisa, DJ mkubwa, DJ anayetisha. Hebu tuambie, jitambulishe, unaitwa nani na kwa nini uko hapa na unazungumza au una ujumbe gani kwa Double A?
Bana, mimi naitwa DJ John. Wengi wanapenda kuniita AK47. Nafanya kazi kwenye event maharusi na kila aina. Na leo nipo kwa ajili ya shughuli ya MCAA ya miaka 15 ya ndoa yake. Mimi natamani siku moja nifike kama alipofika Double A. Unaelewa? Kwa hiyo leo nimekuja kwenye event ambayo inani inspire. Natamani nifike ambapo Double A amefika.
Kwa hiyo una ujumbe gani kwa Adel Kiarusi?
Ujumbe wangu kwa Double A ni kwamba aendelee kuishi hivi hivi. Double A ameishi kwenye ndoa miaka 15 bila kuchepuka. Narudia tena, Double A ameishi kwenye ndoa miaka 15 bila kuchepuka.
Bwana, bonge la sifa. Asante sana DJ John. Bonge la sifa. Double A ameinvest kwa watu mbalimbali kama hivi ambavyo tunaona, na tunaendelea kuwahoji ma MC mbalimbali au watu mbalimbali wa tasnia ya sherehe. Bwana, big up sana. Huyu anaitwa, anajitambulisha mwenyewe, nadhani mnamfahamu, MC maarufu kabisa, lakini atatuambia unaitwa nani na una ujumbe gani kwa Double A.
Bana, mambo vipi? Mimi kwa jina naitwa MC Big Chris. Ni MC kutoka Chama cha Washereheshaji Tanzania. Leo tuko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono ndugu yetu MCAA ambaye anatimiza miaka 25 ya ndoa.
Tuko hapa kwenye ile fiesta, mwenyewe anaita fiesta, anaita tamasha. Hii sio kama tunaweza kusema anniversary, lakini yeye kalikabidhi jina kwamba ni tamasha. Kama tunavyoona sound kubwa, watu wengi wamerespond kwa siku ya leo. All in all, jamaa ni mtu anajitoa sana kwa watu, ndio maana sisi watu wengi tumekuja kwa niaba yake. Hatuna mengi ya kuongea leo, ni burudani tu kama lilivyoitwa ni tamasha, hivyo ni kula, kunywa na kucheza. Asante sana, salute.
Asante sana MC Big Chris. Wapo, tunaendelea na tunakutana na watu wa huduma mbalimbali katika tasnia hii ya sherehe, na hapa kama mnavyoona tunaendelea kuwaona watu mbalimbali na ma MC mbalimbali ambao wako katika eneo hili hapa. Lakini nakutana na MC mwingine hapa, nadhani utajitambulisha ni MC nani na una ujumbe gani kwa Double A.
Asante, mimi naitwa MC Cloud Babyface. Labda ujumbe tu kwa Double A, nimtakie kila la heri katika miaka 15 ya ndoa aliyefikia, aendelee kuwa mume mwema na mpendwa mke wake. Sina zaidi ya kusema, nawatakia kila la heri katika maisha yao ya sherehe hii walioiandaa kwa ajili yetu.
Tamasha miaka 15. Hii ni the Royal Wedding Anniversary ya Double A, na naendelea kukutana na watoa huduma au ma MC mbalimbali. Lakini hapa tunaye kaka yetu mpendwa kabisa alimaarufu, atajitambulisha mwenyewe. Jitambulishe na utupe ujumbe kwa ajili ya siku nzima ya leo, tamasha hili maarufu kabisa.
Asante sana MC Malosha. Naitwa MC Patrick Henjewele. Leo tunamshukuru Mungu kwa MC Double A au Adel Kiarwazi kutimiza miaka 15 ya ndoa. Lakini niko naye pamoja maana mwezi ujao tarehe 9 mwezi wa 11 natimiza na mimi miaka 30 ya ndoa. Kwa hiyo mimi nimempita miaka 15 ya ndoa. Kwa hiyo nadhani nao wanakuja ni mwanzo mzuri, tumwombee kwa Mungu. Na leo kuna washereheshaji wengi waliokuja, tunafurahi pamoja nao, nawatakia kila laheri. Mungu awabariki, wafikie miaka hata 50 ya ndoa na waone wajukuu pia. Asante sana.
MC Njewele, tukitaka kukupata tunakupataje?
Ukitaka unipate, ofisi zangu ziko pale Namanga Mbuyuni. Namba yangu ya simu ni 0713327839. Ofisi zetu ziko Namanga Mbuyuni, ofisi namba 5, Sini Henjewele Flowers Decoration and Entertainment. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni baadhi ya ma MC. Na mama,
Na Mama Henjewele ndio alopamba ukumbi huu siku hii ya leo.
asante sana. MC Njewele Patrick anamtambulisha kwamba mama ndo amefanya kazi yote ya kupamba ukumbi huu. Nadhani mnaelewa kazi kubwa ya mama Njewele. Lakini tunaendelea kuwahoji ma MC mbalimbali ambao wako hapa. Lakini na hapa nakutana na MC mwingine mahali maarufu kabisa, nadhani utajitambulisha ni MC nani na tunakupataje na unazungumza nini kuhusiana na tamasha la leo la miaka 15 ya Double A.
Asante sana ndugu mtangazaji, jina langu naitwa MC Mwakajumba, nipo hapa hapa katika jiji la hapa hapa Dar es Salaam, na nipo kwenye tasnia hii kwa kipindi cha muda mrefu, na MC Double A ni MC ambaye ni MC mkongwe pia. Lakini jambo kubwa ambalo nataka kulizungumzia katika anniversary hii, anniversary ni kitu kimoja kikubwa sana cha kumshukuru sana Mungu. Hata ukiweza kufika katika miaka 15 baada ya kufunga ndoa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengineo pia wameshindwa kuvuka katika hata mwezi mmoja kwenye ndoa zao, hawajaweza kudumu, na wengineo ndoa zao zimeishia kwenye honeymoon. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana la kuweza kumshukuru Mungu, na kama unavyoona ukumbi umefurika kwa kuweza kumuunga mkono mwenzetu katika jambo hili ambalo leo amekwenda madhabahuni pa Bwana kumshukuru Mungu kwa kuweza kumfikisha mpaka alipofika. Hajafika kwa mikono yake na nguvu zake mwenyewe, hapana, bali kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu ndizo zilizoweza kumfikisha, na wala hawezi kujigamba kwamba kwa uhodari wake, hapana. Mkono wako Mungu ulikuwa juu yake, na hata na sisi tumeweza kuweza kujumuika pamoja naye.
MC Mwakajumba, tukikuhitaji tunakupataje? Kama mtu anamtafuta MC Mwakajumba atampataje?
Asante. Napatikana vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii Kwenye Instagram natumia MC Mwakajumba, hali kadhalika kwenye Facebook MC Mwakajumba, lakini hata kwa njia ya namba za simu napatikana kwa 0754 290 280, hali kadhalika kwenye namba ya Tigo 0713 290 280. Asante mtangazaji.
Asante sana. Ni tamasha, tunazungumzia tamasha na naendelea kuwaona ma MC mbalimbali ambao wanaendelea kuhudhuria katika tamasha hili la miaka 15 ya Double A. Pangasherehe tunaendelea, tunawatafuta ma MC wa kila aina, na hapa tunao ma MC mbalimbali ambao tunaposema kwamba leo hili ni tamasha, ni tamasha kweli. Hawa ni ma MC ambao wametoka mikoani wamekuja kuhudhuria tamasha hili. Kaka, ajitambulishe, unaitwa nani na unazungumziaje siku ya leo katika tamasha hili na umetokea wapi, tunakupataje?
Naitwa MC Mwangata. Nimetoka Dodoma kwa ajili ya kuja kwa tamasha la anniversary ya MCAA. Hakika tamasha limefana, ukumbi umependeza, na hapa tulipo tunawasubiri wahusika wenyewe Mr. and Mrs. AA. Mimi nimetoka Dodoma kwa sababu ni mdau mkubwa, Double A ni rafiki yangu, ndio maana nimekuja kujoin pamoja naye tuweze kuenjoy na kumpongeza kwa kutimiza miaka 15. Baada ya yeye kuja Dodoma kunipongeza mimi kwa kufikisha miaka 20 ya ndoa, leo nimekuja kumpa joto kwa kufikisha miaka 15.
MC Mwangata, wewe ni mzoefu kwenye ndoa na nadhani umetimiza miaka zaidi ya 20 sasa. Hebu toa ujumbe mzuri kabisa wa mwisho kabisa kwa Double A.
Nazidi kumshauri Double A, miaka 15 sio mingi. Aendelee kuchukuliana na mke wake, kuvumiliana, zaidi ya yote kusameheana. Hakuna binadamu aliyekamilika duniani, wengi tuna matatizo yetu binafsi, lakini kikubwa ni kubebeana matatizo yenu, yale mapungufu tubebeane. Na kwa ushauri na kwa wanandoa wengine ambao wameanza mwaka mmoja kuhesabu, wasione kufika miaka 20 miaka mingi. Kama wakivumiliana, wakiheshimiana, wakithaminiana, wanaweza hata wakafikisha miaka 30 ya ndoa. Kikubwa ni upendo na kumthamini mwenzi wako.
Tunasema ni tamasha miaka 15 ya ndoa ya Double A pamoja na mke wake. Lakini tunaye MC mwingine hapa, naye anatokea mkoa fulani, atajitambulisha anaitwa nani na tunampataje na anazungumziaje tamasha hili la miaka 15 ya ndoa ya Double A. Karibu.
Naitwa MC kutokea Iringa. Tamasha la leo kweli la kipekee, sababu watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wako hapa, kwa hiyo linafurahisha.
Unatoa pongezi gani katika miaka hii 15 ya ndoa kwa MC Double A?
Kwa kweli napenda kumpongeza kwa sababu sio watu wengi wanafikia umri wa ndoa. Manake ndoa ina misukosuko yake, ndoa ina mitihani yake, lakini yeye ameweza. Kwa hiyo nampongeza sana na namwombea aongeze miaka mingine 30 panapo majaliwa tukusanyike tena.
MC Zawadi Masilva, tukikutaka kukupata tunakupataje?
Mimi napatikana Iringa, niko Iringa mjini. Labda kwa namba za simu.
Namba zako za simu na mitandao ya kijamii.
Namba zangu za simu ni 0714 49 98 84.
Asante. Bado tunaendelea kukutana ma MC mbalimbali ambao wamekuja kuhudhuria shughuli hii miaka hii 15 ya ndoa ya Double A. Na hapa tunaye MC mwingine, mama yetu, dada yetu mpenzi kabisa, ambaye naye atakwenda kujitambulisha ni nani na anatoa ujumbe gani kwa MC Double A siku ya leo. Karibu.
Naitwa MC Mary. Labda ujumbe nitoe kwa nani?
Unazungumziaje tamasha hili la miaka 15 ya harusi ya Double A?
Tamasha ni zuri, mwacheni Mungu aitwe Mungu, ndio ujumbe wangu.
Amina. MC Mary Mwanyato naye ametoa ujumbe mzuri kabisa. Lakini tunao mtoa huduma mwingine huyu hapa naye amekuja kuhudhuria tamasha hili la miaka 15 ya ndoa ya Double A. Jitambulishe ni nani na kwa nini uko hapa na una ujumbe gani kwa Double A?
Mimi katika tamasha la Double A, ya miaka 15, mimi naitwa MC Brigita. Double A ni MC mwenzangu. Katika tamasha hili tumekuja kumuunga mkono kusherehekea pamoja Double A.
Pia nampa ujumbe kwamba kama alivyovumilia tangu miaka 15 ya ndoa, tunampa big up, lakini pia tunamuomba aendelee vizuri na ndoa yake, aijenge ndoa yake, asiibomoe. Yeye ni mfano kwa familia yake. Asante sana.
Tukitaka kukupata tunakupataje?
Mimi naitwa MC Brigita, napatikana Kariakoo, nina ofisi yangu pale. Pia ni mjasiriamali mdogodogo, nauza viatu vya kike, nina frame yangu na ng'ombe na Kongo. Karibuni sana.
Asante. Tamasha la miaka 15 ya ndoa ya Double A. Lakini hapa tunaye MC mwingine maarufu kabisa mpaka sherehe, tuko hapa kwenye tamasha la miaka 15 ya ndoa ya Double A. Unazungumziaje tamasha hili? Alafu una ujumbe gani kwa Double A? Kwanza anza kwa kujitambulisha, wewe ni nani?
Naitwa MC Helen Mbunge. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili yetu sote kwa kutupa uhai na pumzi, lakini pili nimpongeze ndugu yetu MC Double A Adel Alex pamoja na mke wake kipenzi Sara. Miaka 15 kwa vijana wa mjini si kitu kidogo. Of course anastahili kupongezwa, anastahili kuwa naye pamoja na mke wake na kufurahi pamoja. Tunamshukuru Mungu. MC Helen Mbunge leo alipo kamati ya vinywaji na tutahakikisha tunawatendea haki, na of course vinywaji ni vingi na kila mtu atakunywa, lakini kilicho bora na kilicho salama. Tunawashukuru kampuni nzima ya ndugu zetu wa Tanzania Dompo. Dompo zipo nyingi sana sana, na mambo of course ni mazuri, na Dompo ni fresh all the way from Dodoma. Mambo ni horror.
MC Helen, wateja wakitaka kukupata wanakupataje?
Nataka follow page zangu mbalimbali, MC Helen Mbunge, Facebook page, Instagram MC Helen Mbunge, kwa kazi bora za kiwango na za kisasa.
Eh bwana, sema ni yeye.
Ni yeye.
Leo tunasema ni yeye. Bado tunaendelea kukutana na watoa huduma ma MC mbalimbali ambao wako ndani ya ukumbi wa Bright Stone Hall. Na hapa tunaye mtoa huduma mwingine ambaye atakwenda kujitambulisha, jina lake ni nani na unazungumzaje tamasha hili la miaka 15 ya ndoa ya Double A. Jitambulishe na useme chochote.
Kwa majina anaitwa Msafiri Kasike, mimi ni mpiga picha. Tamasha limependeza kama unavyoona, watu wamefurahi, watu wamependeza. Kwa kweli ni jambo jema na tunamshukuru Mungu kwa miaka 15 ya MC Double A na mke wake.
Msafiri, una ujumbe gani kwa MC Double A?
Na mwambie ampende mke wake, mke wa ujana wake, ampende, amheshimu, wao waje wazikane.
Msafiri, wapiga picha wako wengi na hususan hapa mjini. Watu wakitaka kumpata Msafiri wanampataje?
Mimi ukitaka kunipata wala usipate shida, kwenye Instagram andika tu Msafiri Media, na namba yangu ya simu ni 0713 60 81 92. Asante sana.
Sema ni yeye.
Ni yeye.
Leo ndio slogan yetu, tunasema ni yeye. Lakini hapa tunaye my brother tena, naye Mwanaza Maza, naye atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini yuko hapa na anazungumzaje tamasha hili la miaka 15 la ndoa ya Double A. Tafadhali karibu.
Asante sana Mwisho, nikushukuru sana brother. Mungu mwema, siku ya leo tunamshukuru sana Mungu. Ni miaka 15 ya Adeli. Sisi kwetu imekuwa baraka sana kwa sababu tunamuona namna ambavyo anafanya vizuri kwenye familia yake. Sisi haya ndio mambo ya kujifunza kama ma MC wenzie, na tumefurahi sana. Mimi siku ya leo nimetoka Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya kuja kumsupport ndugu yangu. Kwa hiyo ni siku njema, nimefurahia na mambo yanaendelea kuwa mazuri sana. Thank you.
Brother, tukitaka kukupata tunakupataje?
Mimi kwa kweli mnanipata kirahisi sana MC Mwakitwange. Ukiingia Instagram unaandika MC Mwakitwange Christopher Sudai, utanipata huko na Facebook hivyo hivyo. Lakini kwenye mambo ya mtandao karibu kwa namba ifuatayo 0713 79 0268. Mambo bien. Karibu Mwakitwange Events.
Bwana, sema ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye, tunatisha sana. Tuko bado tunaendelea na watoa huduma mbalimbali. Na hapa ninamuona Mtu mkubwa kabisa, papa kutoka mji kasoro bahari. Karibu sana, utambulishe ni nani na kwa nini uko hapa kwenye tamasha hili la miaka 15 ya ndoa ya Double A.
Mimi naitwa MC Natalis na natokea Morogoro na niko hapa kwenye tamasha hili la MC Double A kutimiza miaka 15 ya ndoa yake. Cha kwanza tumekuja kumpongeza kwa sababu kutimiza miaka 15 sio jambo la kitoto. Tena miaka 15 bila kuchepuka ni kitu ambacho tunatakiwa kumpongeza na tumshukuru Mungu kwa kumuongoza kijana mwenzetu. Zipo ndoa za wiki 2, wiki 3, miezi 5, 10 na zimeweza kuharibika. Lakini yeye leo anasherehekea miaka 15 akiwa na furaha kabisa na ndoa yake yenye furaha, yenye watoto, yenye upendo, familia nzuri. Kweli jasa kumpongeza na kumshukuru Mungu kwa hili.
MC Natalis, tukihitaji kukupata kama wateja wanakutafuta watakupataje?
Mimi napatikana Morogoro, kwanza kwa nambari zangu za simu 0715 41 37 66. Lakini pia unaweza ukanicheki kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram naitwa MC Natalis, unaziunganisha MC Natalis underscore Mwanasinani, like that.
Sema ni yeye.
Ni yeye.
Asante, hiyo ndio slogan yetu siku ya leo, ni yeye. Tamasha la miaka 15 ya ndoa ya Double A. Ninaye MC mwingine hapa, naye atajitambulisha anaitwa nani na tunaweza kumpataje na anazungumzia nini siku ya leo tamasha hili la Double A. Karibu sana brother.
Asante sana. Naitwa MC China, natokea Arusha. Ili kwa kweli ni tamasha, tumekuja kwa pamoja kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania kuja kumpongeza na kumsupport mwenzetu MC Double A. Na kutoka Arusha ujumbe wetu kidogo tu tunaoenda ile slogan yetu tunasema ni yeye, na ni kweli ni yeye amefanikisha kitu cha leo. Tunazidi kumwombea Mungu ambariki, aendelee kudumu kwenye ndoa yake kwa upendo, amani pamoja na furaha. Kwa sisi wote tunamwombea neema kutoka kwa Mungu.
All the way from Arusha, mzee wa A Town. Tukihitaji kukupata MC China, tunakupataje?
Mimi napatikana Arusha Sakina kwa Idi, na kampuni yangu inaitwa Event Planners and Consultants. Inahusika na mambo yote yanayohusiana na sherehe. Pale tunakodisha mahema, viti pamoja na meza, lakini pia tuna mziki, tuna jukwaa la matamasha, tuna gari la matangazo, tunatengeneza keki pamoja na chakula. Lakini pia kutaka kufanyia promotions za aina zote unapata pale Arusha. Karibuni sana Event Planners and Consultants, ambapo unatupata kwa namba 0754 44 79 45, 0754 44 79 45. Asante sana.
Brother, malizia, ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Hiyo ndio slogan yetu ya siku ya leo, lakini tunao bado watu mbalimbali ambao wanahudhuria shughuli hii. Alala, haya tunahama, tunaendelea, lakini naye hapa DJ mmoja maarufu kabisa hapa mjini na ambaye amekuja kuhudhuria tamasha hili la miaka 15 ya Double A. Jitambulishe, wewe ni nani na kwa nini uko katika tamasha hili na una ujumbe gani kwa Double A siku ya leo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa DJ Seredando, fani yangu ni DJ na nimekuja kwenye tamasha hili hapa, tuseme ni festival kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika mwaka huu. Nimekuja kusherehekea na namshukuru Mungu tuko watu wengi, namuona kaka yangu pale anaangalia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nadhani hapa hamna kitu kikubwa zaidi ya kufurahi. Tunafurahi kwa pamoja. Naitwa DJ Seredando na nipo hapa kwa ajili ya kufurahi, kumpa support ndugu yetu MC Double A. Asante sana.
DJ Seredando, tukihitaji kukupata tunakupataje?
Mimi mkihitaji kunipata, kwanza kwenye mitandao ya kijamii, ukienda Instagram page yangu natumia DJ Dando TZ, na ukienda Facebook natumia Dando Selemani. Na kama unaweza ukataka namba ya simu au ukaandika namba ya simu, ni 0713 041767. Lakini ukienda kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram page natumia Dando DJ Dando TZ, na Facebook natumia Dando Selemani. Asante sana.
DJ Dando, sema ni yeye.
Ni yeye.
Hiyo ndio slogan yetu ya siku ya leo. Wazee wa Pangasherehe, Pangasherehe tuko hapa.
Tukiendelea kukuletea kabisa live matukio yote ambayo yanaendelea ndani ya tamasha hili la miaka 15 la Adel Kiarusi pamoja na mke wake. Kwa hiyo leo tunasherehekea miaka 15 ya ndoa ya Double A, na hili ni tamasha kama ambavyo tunaona watu ni wengi sana wamejaa katika ukumbi huu wa Bright Stone ambao kila mmoja ana shauku ya kushuhudia tamasha hili. Lakini tuna ndani ya ukumbi wa Bright Stone Hall, na hapa tunaendelea Pangasherehe, tupo kwa ajili ya kuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika tamasha hili la miaka 15 ya Double A. Na hapa tunao wahudumu mbalimbali ambao wapo kwa ajili ya kutoa shughuli mbalimbali, watatueleza. Karibu dada, tueleze kwa nini uko maeneo haya na umeandaa nini kwa siku ya leo na unazungumzia nini kuhusu miaka 15 ya Double A. Karibu jitambulishe.
Yaani kwenye miaka siku ya miaka kwa miaka 15 ya Double A, kwa sisi Dorca Catering tumwandalia vyakula vizuri kama kawaida. Washereheshaji wanatuelewa sisi, mambo yetu ni mazuri kabisa. Kama hapa unavyoona, hii ni Swahili Corner, kuna kalmati, kuna katres, kuna vitumbua, kuna kila kitu. Pale ni fruit bar salad, kuna salad ya kila aina, kuna matunda ya kila aina. Yaani hawatajutia kuhusu chakula chetu. Karibuni sana.
Bwana, hawa ni Dorca Catering almaarufu kabisa, wanajulikana kwa ajili ya chakula kizuri hapa mjini. Ukiona buffet yao utaikubali kabisa. Pangasherehe, wanauliza Dorca tukiwahitaji tunawapataje?
Dorca ukituhitaji, unaingia kwenye mtandao, unaingia kwenye Instagram, unatuandika pale Dr. Dorca Catering unatupata. Facebook hivyo hivyo Dorca Catering unatupata. Utaona mambo yetu mle.
Malizia ni yeye.
Ni yeye.
Asante namna hiyo ndani ya ukumbi wa Bright Hall, na hawa ni Dorca Catering ambao wanatoa huduma ya chakula kwa siku ya leo hii. Lakini ninao watoa huduma wengine kama tunavyowaona wale kule, lakini tunaye kaka hapa anaweza akajitambulisha naye kwamba ni nani. Kaka, big up. Hongera sana kwa siku ya leo. Jitambulishe ni nani na unafanya nini hapa na una ujumbe gani kwa ajili ya wageni waalikwa ambao wako hapa kwa ajili ya miaka 15 ya Double A. Karibu.
Asante. Naitwa Maulidi, mfanyakazi wa Dorca Catering Service, ni kiongozi wake. Leo tupo hapa tunafurahi, maana ni moja wa washereheshaji. Tupo kama hivi tunahudumia, tuna furaha sana, safi sana. Asante.
Asante. Hao ni Dorca Catering na wako hapa kwa ajili ya vyakula mbalimbali ambavyo vimeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya usiku huu wa tamasha kubwa kabisa, tamasha la Double A, the Royal Wedding Anniversary. Asante sana Pangasherehe, tuko hapa kwa ajili ya kuletea matukio mbalimbali yanayoendelea katika shughuli ya leo. Naitwa MC Malosha ndani ya Pangasherehe. Asante.